Ametoa agizo hilo wakati akifungua mkutano mkuu wa sita wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini mjini Dodoma, ambapo amesema sheria ya ajira inatoa aina mbalimbali za mikataba inayotakiwa kutumika kuajiri na waajiri wanapaswa kufuata sheria hiyo, kwani ndiyo ufunguo wa mahusiano mema, utulivu na tija sehemu za kazi.
Ilikuwa ni hoja ya kuhusu wafanyakazi kuwekwa ndani kiholela, kunyanyaswa, kushushwa vyeo na kusimamishwa kazi na wanasiasa. Serikali hii makini chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli itaendelea kuzingatia utawala na kanuni za utawala bora ili kuhakikisha kuwa haki za wafanyakazi wa nchi hii zinalindwa ipasavyo. Kimsingi, watumishi wa umma wanasimamiwa na mamlaka mbalimbali za nidhamu kulingana na masharti ya ajira ya watumishi husika kama kifungu cha 6 kwa kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya utumishi wa umma sura ya 298 kikisomwa kwa pamoja na kanuni ya 35 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003 zinazoelekeza mamlaka hizi ndizo zinazochukua hatua stahiki za kinidhamu hata pale ambapo maelekezo ya kuchukua hatua hizo yanaweza kutolewa.
Akifafanua kuhusu fao la kujitoa, waziri wa nchi, sera, uratibu, ajira na bunge, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema baada ya uongozi wa TUCTA kukamilika itabidi wakutane na kukaa pamoja kuainisha sera inataka nini na hali ya uchumi ya sasa ikoje, huku akiangalia dhana nzima ya hifadhi ya jamii nayo inataka nini ili kutoa uamuzi.
Tatizo la fao la kujitoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba niwahakikishie wajumbe wa mkutano huu, baada ya uongozi kuwa umetimia kwenye TUCTA, iko haja sasa ya kukaa pamoja ili tuweze kufunga ajenda hii ambayo inachukua miaka bila kufikia mwisho. Kuna haja ya kuangalia sera yetu inataka nini, lakini vile vile kama watumishi ndani ya nchi yetu ya Tanzania tuna haja pia ya kutizama mabadiliko ya uchumi yaliyopo katika nchi yetu, lakini vile vile kuna haja ya kutizama dhana ya hifadhi ya jamii kwenye maisha yetu ya uzeeni.
Nataka nihimize sana nyinyi viongozi wa wafanyikazi katika Tanzania na hasa wale viongozi wa TUCTA, wale walioko sasa na wale ambao watachaguliwa baadaye, ya kwamba ni sharti tujaribu kuhimiza ile uhusiano bora kati yetu na waajiri, uhusiano kati yetu na serikali iliyoko, na mwisho nahimiza ya kwamba mjaribu muungane, muwe pamoja.